Naomba nitoe maelezo mafupi kwenye mambo machache ambayo yamenihusu mimi kama mwakilishi wa jeshi lenu la polisi. Nianze na Geoffrey. Namna gani jeshi au polisi wanaweza kuweza kumtambua huyu ni mhalifu na huyu sio mhalifu? Sasa jibu lake hilo ni rahisi tu. Upolisi ni taaluma, upolisi ni ujuzi, upolisi ni maarifa, upolisi unasomewa. Sasa na miongoni mwa masomo makubwa yanayojibu swali hilo lipo somo linaitwa Criminology and Penology, yaani somo linalohusu uhalifu. Yaani unafanyaje uhalifu? Unaweza kumjuaje mhalifu? Dalili za mtu kutaka kufanya uhalifu ni zipi? Tabia zake ni zipi? Mwenendo wake ni upi? Matendo yake ni yepi? Kwa hiyo ukiangalia tu ile mienendo, zile tabia, unaweza ukajua huyu anataka kufanya kitu fulani. Na bahati nzuri Geoffrey amesema yeye ni mwanafunzi. Yaani kama vile tu darasani mwalimu ambavyo anaweza akajua huyu mwanafunzi anataka kuibia mitihani. Kwa hiyo ukiangalia tu maandalizi yake, tabia anazozifanya kwenye chumba cha mtihani, anafanya kitu gani, unaweza ukajua huyu anataka kufanya kitu gani. Kwa hiyo vile vile upolisi, ukitaka kumjua mhalifu unamjua kwa tabia za namna hiyo. Swaiba alisema elimu gani tunaitoa ya kudumisha amani kwenye maeneo mengine tofauti tofauti. Sisi tumekwisha anza, tunazo program za polisi kata ambao wanakutana na watu mara kadhaa kule chini kabisa. Kama mmesikia polisi kata, polisi kata, polisi kata, wale wanaofuatilia kwa karibu sana wanajua polisi kata wanafanya nini. Lakini wengine tunatumia vyombo vya habari, redio, televisheni, lakini kukutana na makundi bodaboda wanajua, ambao ni wa maafisa wa usafirishaji, tunakutana nao sana pale machinga, tunakwenda sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunafanya kwa njia hizo. Mtu mwingine aliitwa Sanga ameongelea swala la usafirishaji ambao kuna masuala ya utu, haki na usawa. Shida alizozieleza ni nani ana haki ya kukamata watu wanaotenda makosa yale usalama barabarani. Anataka kujua nani mwenye haki ya kukamata. Ina maana yeye kukamatwa sio shida, ila anamtaka mwenye haki ya kumkamata. Nilivyomuelewa. Kwa hiyo Sanga, mimi nakushauri la kwanza, kabla ya kumjua mwenye haki ya kukamata, usifanye matendo ya kukufanya ukamatwe ili umtake mwenye haki ya kukukamata. Cha kwanza, akili yako iweke sawa, usipende kukamatwa na mtu yoyote, hata yule mwenye haki ya kukukamata, usipende akukamate. Kwa hiyo cha kwanza, usifanye makosa. La pili, tunazo mamlaka nyingi za kukamata, hasa kwenye masuala haya ya usafirishaji. Ukiacha polisi ambao ni watu wa usalama barabarani, ziko mamlaka zingine kama LATRA wanaweza kukuhoji jambo lolote. Mamlaka zingine za leseni zinaweza zikakuhoji. Kwa hiyo zipo mamlaka nyingi za kisheria, na mamlaka hizo sio zote ambazo zinavaa uniformu. Sio wote wana uniformu, japokuwa ni rahisi wakitaka kufanya kazi wakafanya karibu na polisi wenye uniformu. Kwa hiyo ili kuondoka kwenye adha hiyo na kutoleta purukushani, jenga tabia ya kufanya shughuli zako kwa kufuata misingi ya kisheria. Usipende hata huyo unayemtaka kwamba traffic officer au polisi akukamate. Tujenge tabia ya kuzingatia misingi ya kisheria. Fatma aliuliza swala moja kwamba anaona mitutu magari wanawatia hofu. Sasa unanirejesha kule kwenye criminology and penology. Mtu anaogopa polisi, anaogopa magari ya polisi mazuri ambayo yanalinda usalama. Sasa huyo kwenye criminology and penology unaweza kumjua ni mtu wa namna gani anayeogopa usalama ambao unaimarishwa.
Miundombinu ya kiusalama inaimarishwa, halafu yeye anaogopa. Sasa huko mbeleni unaweza kumjua huyu mtu anaweza kuwa nani. Awi awa watu wanatamani wale polisi na yale magari yaende mpaka kwenye kata. Watu wanatamani kile unachokiona pale Kisutu kiwe mpaka Kinyerezi, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule. Wewe unaogopa badala ya kupongeza, badala ya kufurahi. Lakini pili, nafikiri ulikuwa ufuatilii. Wewe unatoka feri unapita Kisutu pale, ufuatilii pale Kisutu kulikuwa na nini, au mwanzoni wakati mashauri yanaanza kuendeshwa pale kulikuwa na mambo gani? Kwa hiyo wale watu unaowashangaa wamesaidia kuimarisha ulinzi na usalama, ndio maana wewe unaweza kupita sawasawa eneo lile. Kwa hiyo kwa kifupi sana, masuala yale ulinzi na usalama yataendelea kuimarishwa, na watu wema wanawapenda polisi, watu wema wanapenda vifaa vile, watu wema wanapongeza. Kwa hiyo na wewe naomba ujiunge kwenye hilo kundi kubwa, badala ya kuogopa ufurahi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, masuala ambayo yalielekezwa kwenye jeshi la polisi yalikuwa ni machache kwa kiwango hicho, na mimi niwashukuru sana, na kama kuna mengine tutaendelea kuwasiliana na tunaweza tukajibu kwa kadri ambavyo utanipa fursa kupitia maandishi yatakayojitokeza. Nawashukuru sana.